Anajaribu kutekeleza.
Mm.
Nambari zetu 0727444454 au 0738648881.
Kwa sababu athari hapa kando na mfanyabiashara inampata mpaka mtumizi wa ile bidhaa. Kwa mfano kama leo tayari naona hizi bidhaa za mboga mboga tayari kuna bei zimeanza kubadilika.
Hapo.
Maanake mtu anakwambia tulishushia mahali fulani ikabidi tu connect tena usafiri mwingine kuja mpaka.
Mbali.
Kwa hivyo leo mambo yanakuwa hivi. Kwa hivyo hili ni suala ambalo litaathiri kila mtu, mfanyabiashara litamwathiri, na likimwathiri mfanyabiashara definitely wewe mtumizi wa ile bidhaa hujaponea. Lazima na wewe utaathirika. Msikilizaji, nambari ziko wazi kabisa, twanga simu na utueleze hali halisi ilivyo hivi sasa na jinsi biashara zinavyoendelea, na pia tungependa kujua kuko vipi hivi sasa hapo, kwa sababu taarifa zinasema kwamba tayari kumeanza huko patashuka, jamaa nguo kuchanika, wameanzana huko mjini. Kwa hivyo tungependa kujua hapo ulipo kwanza kuko namna gani, alafu pia suala hili la biashara linasemaje, na je, ungependa haya maandamano, ujumbe wako ni gani, wasitishe hawa vijana, kwa sababu athari hizi za hasa katika kipindi ajira na biashara tunaangalia athari zake zote kwa upande wa ajira. Kwa mfano leo unajua serikali jana ilitoa onyo kwa wafanyikazi wake, kwa sababu definitely leo kila mtu alikuwa anahofia kutoka kwenda kazini.
Naam, naam.
Serikali imetoa onyo kwamba hakuna mtu kukosa kuhudhuria kazini. Alafu huku Gen Z wanasema bado tupo, tupo bado, maandamano yapo vile vile. Sasa unajianza kujiuliza, sasa huku naambiwa nikitoka
Unaweka maisha yako hatarini.
itakuja story ya yule jamaa ambaye yeye pia ni mfanyabiashara, alikuwa katika pilika pilika zake, akajikuta katikati ya waandamanaji na maafisa wa polisi wale wa kupambana na vurugu. Na bahati nzuri haikuwa risasi, ilikuwa ni tear gas ambazo zilimpiga kwenye miguu.
Naam.
Hadi tunavyozungumza leo hawezi kufanya biashara zake, hawezi kujitibu kwa sababu ya uchochole alionao. Kwa hivyo ni athari zile ambazo zimemkuta. Kwa hivyo mfanyikazi wa serikali anajiuliza, niende kwa sababu nisipoenda nimepewa onyo, na nikienda, je, nikienda nikutane pale na
Na nishindwe kurudi tena nyumbani.
umeona, si ndio?
Hapo sasa.
Sasa haya ndio maneno ambayo tunaangazia msikilizaji katika kipindi Ajira na Biashara Alhamisi hii ya leo. Una fursa pia ya kutwanga simu ukalonga nasi na ukatueleza. Kwanza tungependa kujua hali halisi ilivyo hapo ulipo, mambo ya biashara yanaenda namna gani, vipi?
Je, umefungua biashara yako siku ya leo? Unajua si wote wale ambao wako CBD ndo wanaathirika. Hata sehemu tofauti tofauti watu wanahofia.
Ni kweli?
Kwa sababu haifanyiki CBD peke yake.
Ndio.
Kunao wale wanatoka sehemu tofauti tofauti, towns tofauti tofauti ambazo ziko karibu, estates tofauti tofauti. Kwa hivyo mtu anajiambia nikifungua kunao wale ambao wanaandamana, labda walikuwa wanapita kupita waone mimi nime fungua biashara yangu, badala ya kuungana na wao kufanya maandamano, mimi nimeamua
Ndio. Nifanye biashara zangu, niendelee tu.
Ushaelewa. Sasa kuna wale ambao wataichukulia vibaya, wanaona kuwa huyu hataki kutetea yale ambayo sisi tunajaribu kutetea hivi sasa.
Na ataona na wanakuchukulia wewe unaungana na serikali.
Hapo sasa.
Shukran sana, shukran sana
Naam, Sheikh Abu Muhammad.
Abu Abud.
Naam.
Mwenyezi Mungu akubariki na Abud. Shukran sana Ukhti Ramla Ahmed
Amina.
Naam.
Abdi Umu Abdul Malik. Mwenyezi Mungu abariki wote
Naam, naam. Amina.
Amina ya Rabbi.
biidhnihi taala.
Amina.
Amina ya Rabbi.
Bismillah. Bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza nashukuru yeye, shukuru idara pia endelea. Mwenyezi Mungu abariki.
Amina.
Hapo nilipo mimi sijatoka hata, nimesimama dirishani tu naangalia ni nini natendeka. Naomba Mwenyezi Mungu atulize. Sioni lolote hapo wala kuna mambo yote iko sawa tu hapo mali niko, lakini ajabu Omar Abud ulisema hajulikani sababu, sababu inajulikana.
Naam. Ndio.
Nyinyi mwenyewe umezungumza hapo ambapo umezungumza aliyotangulia, duka umechoma aliyotangulia, kuna watu wameafa aliyotangulia, mashida aina mbali yamepatikana katika ndani wa Kenya. Kwa hivyo sababu inajulikana, sababu Kuzidisha umaskini, sababu kuzidisha tabu ndani ya Kenya. Kwanza jambo moja wa Kenya wache, iwe mwanasiasa, iwe nyinyi wanahabari, iwe yote, mambo ya kusema maandamano nakubalika katika katiba ya Kenya, na maandamano mwenyewe ndio nafanyika hayo tunaonya. Ni maajabu hizo marabu ndugu yangu. Tunaona madhara, Tunaona tabu, tunaona shida, eh?
Sana.
Kisha tunasema najua nafaa, manake katiba hii ya Ibilisi inafaa kuondolewa, ambao unakubali vitu kama hii. Aliandika katiba hii si Jibril wala Mikail wala Israfil, hawa wa Kenya ndio wameandika.
Ndio.
Maajabu ndio hiyo natokea. Ikiona kitu na madhara nafaa kuondolewa, manake sababu kuzidisha maskini, sababu kuzidisha tabu ndani ya Kenya. Manake ikiwa yeye ni mfanyabiashara kama yule mmetaja Kisumuni na mingi sehemu nyingi maduka anachoma, hata yule alikuwa anaajiriwa kazi anakosa. Sasa bado tunaendelea tena, ni maajabu, ni maajabu. Binadamu ukitegemea akili yake ndio hivyo. Akili shetani alitegemea ndio alienda motoni. Shetani alitegemea akili yake, msujudie Adam. Kwa nini mimi namsujudia? Misho alitolewa ndani ya pepo, misho moto ndio nangoja. Kwa hivyo sababu shetani ndo alipanga, sababu kuna madhalimu katika hii mambo ya nyuma nyuma hii mambo. Kwa hivyo sababu ndio hilo, isiseme hatujui sababu, sababu ndio hiyo. Sasa unaona, kwa hivyo naomba Wakenya wale wenye ana akili, naomba Wakenya, sababu kuna Wakenya mingi Umar Abud nikisema hivi sijasema makosa, na watu wafikirie.
Sana
Wakenya wengi ingekuwa kama kuna akili mahali ya kuuza, tungenunulia akili, hata ikiwa ni viongozi ingenunuliwa akili. Akili umechanganyikiwa, akili ambacho kichwa ambacho haiko ndani yake Mwenyezi Mungu. Ibilisi anafanya hivi, anatumia kwa njia hilo. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulize Kenya. Kisha angalia anatokea vitu kama Umar Abud misho polisi kazi ndio wameandikiwa, wanaangalia usalama wameandikiwa kazi, kisha unamwambia najua polisi alitumia nguvu kupita sijui nini. Sasa ingefanya nini? Mtu anakuja na mawe, ingefanya nini? Mtu anapora duka ya watu na haribu vitu, ingefanya nini? Kisha anasema najua polisi alitumia sijui nguvu sijui nini. Hii yote ni upuzi, ni upuzi shetani ameweka katika mdomo ya watu, watu ambao hana maelekeo, watu ambao hana msimamo, watu ambao hana fikra. Kwa hivyo hii ni dhulma, ni haram kwanza katika dini ya Kiislamu, maanake hii ni fasadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, isiharibuni ardhi, isiharibuni na maasi na dhulma kama hii. Allah anasema, lakini wao wanasema sisi hakuitaka fasad, kunna muslihun, tulitaka kutengeza ardhi. Ardhi anatengeza kwa njia hii. Umar Abud.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut.
Amin ya rabbal alamin.
Kumbukeni hayo tunazungumza yote unaandikwa, malaika Mwenyezi Mungu unaandika.
Sadaka.
Siku hiyo, siku atasimama mbele ya Mungu, hakuna kusema mimi najua alikuwa ni reporter, nini alikuwa anajua hivi na hakuna. Ikra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiban. Siku hiyo atakuja, kwa hivyo kila mmoja ajipange, utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze.
Amin.
Ndio.
Amin.
Abu Muhammad, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kinachotia moyo ni kwamba sehemu anasema aliyoko kuko shwari. Hiyo ndio inayotia moyo zaidi.